Sitanyamaza, ninasema sitanyamaza wala sitaogopa, bali nitasema. Anaitwa mchungaji Abiud Mishori. Abiud Mishori, watu wa Mbeya kule. Ndugu zangu Tununu, Timbombo, Ndaga Ndaga Fijo, Ena. Anaitwa ni mchungaji Abiud Mishori akiwa na wimbo mzuri kabisa Sitanyamaza. Na mimi ndipo ambapo dakika 15 hizi katika zile ujazo mzuri kabisa na kutoka madhabahuni siku ya leo, na kama nikuambie kwamba tunaingia katika nukuu za Biblia. Nukuu za Biblia ndiko kipengele ambacho kinafuata hivi sasa, na kama unavyojua katika nukuu za Biblia ndipo hapa watu wanapopata kubarikiwa. Ndio maana na mimi nimekuwekea wimbo kwamba sitanyamaza nitasema, na ndipo tunapoenda kusema ndani ya nukuu za Biblia. Nikiwa tayari humu ndani ninaye mchungaji au Pastor Emmanuel ambaye tuko naye humu ndani. Pastor, karibu sana Pastor.
Asante sana.
Karibu sana katika studio za Arusha One FM kwa mara nyingine tena.
Nashukuru tena kwa siku nyingine kuweza kufika katika kipindi kama hiki cha Nukuu za Biblia. Kwa kweli ninabarikiwa sana na kipindi hiki, na najua pia kwamba wako wengi wanaosikiliza Radio Arusha One, na natumaini kabisa ya kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo wanajifunza na wanazidi kuimarika kiroho, na pia vile vile wako ambao wanabadilika hata maisha yao ya kimwili. Maana ili kusudi mwilini tubadilike, huwa rohoni tukibadilika, tukiwa safi rohoni ni vyepesi sana kuwa wasafi na mwilini. Unajua uchafu huwa unaanzia ndani, lakini tunapoweza kutengeneza utu wa ndani na nje pia nako huwa kunakuwa safi. Ndio maana hata maandiko mahali pengine akasema kwamba basi nyie mnasafisha kikombe kwa nje alafu mnaacha ndani, lakini akasema mngekisafisha kwanza ndani na nje kingekuwa safi.
Alafu mnaacha ndani.
Kwa hiyo katika hali hiyo ya kuweza kusafisha utu wa ndani, kutengeneza utu wa ndani, na utu wa nje pia unaweza kutengenezeka vizuri na kuwa safi pia.
Pastor, ule jana wakati tunaongea ukiniambia kwamba unakuja na ujumbe mzito leo wa kuwapa watu.
Ndio.
Wa kuwapa watu, mimi naitaga nondo kwa sababu watu wanahitaji wapate vitu, na ulisema kwamba unakuja kuzungumza juu ya uwezo wa nguvu za Mungu.
Ndio. Habari za nguvu ya Mungu ndani ya mtu au ndani yetu.
Kwa nini nguvu za uwezo wa Mungu kivipi mchungaji? Kwa sababu kuna watu najua sasa hivi wanakusikiliza na wanatamani sana wajue kwamba Mungu hivi anaweza kweli kutenda kazi. Kuna wengine wamekata tamaa, unajua wamekata tamaa kabisa. Labda hii wewe somo kwanza umelipangaje, umeliwekaje leo?
Nimeliweka kwa namna hii ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye tunafahamu ya kwamba ni Mungu ambaye ana nguvu sana. Lakini katika maisha haya ambayo tunaishi, huwa wanadamu wengi tumeshajenga vitu tu vya, yani kuona kawaida, yani hatumuoni katika uthamani ule mkuu wa nguvu zake. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi huwa wengi wanamwamini Mungu, lakini si katika kumuona na nguvu zake. Kwa hiyo japo wanamwamini Mungu, lakini hawamwangalii kwa nguvu na kwa uzito ule. Kwa hiyo inashangaa kwamba hawaoni utendaji wa Mungu kwao, kwa sababu hawajamuona ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, japokuwa wanasikia habari za Mungu na pengine wanasema ya kwamba na wao wako ndani ya Mungu. Kwa hiyo tutazungumzia kwa habari pia ya nguvu ya Mungu ambayo inaweza kukaa ndani yetu, na inapokuwa ndani yetu inavyoweza kubadilisha maisha yetu ya rohoni na ya mwilini pia. Kwa sababu rohoni kukiachiliwa nguvu, hata ile nguvu ambayo pengine inapambana katika ulimwengu huu wa kimwili au kwa nje, ni vyepesi kuweza kuondolewa. Kwa hiyo cha kwanza, ili kusudi hata yale ambayo tunapambana nayo, tunataka tuyavuke, tunataka tuyashinde, tunataka pengine tupate mema, ipo nguvu ambayo inapambana kuzuilia hayo mema. Kwa hiyo Mungu ambaye ana nguvu ndiye ambaye anaweza kuondoa nguvu inayozuilia hayo mema, ili kusudi mema yatufikirie.
Kuna watu wamekata tamaa kwenye masomo yao. Sasa mimi bwana, Mungu gani bwana, mimi namuomba, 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 lakini mbona sipati majibu? Yaani unaomba tu unaomba, lakini mbona sipati majibu vipi? Labda kwa uwezo wa Mungu. Wamtazamaje Mungu? Unajua watu tunamtazama tazama tu Mungu. Labda tumtazamaje Mungu, Pastor?
Kwa kweli unavyozungumza hivi ni kweli, hata mimi nakutana na watu wengi ambao wamekata tamaa kabisa, hasa kwenye masuala ya elimu.
Kwenye masomo. Wengine wanasoma hawaelewi, wapo ambao wanaelewa hawana shida, lakini pia wako wengi ambao masomo wanaona kwamba ni magumu katika elimu, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wengine wa shule ya msingi, wengine wa vyuoni, watu mbalimbali ambao wanasoma, lakini wanakuambia masomo yamekuwa ni magumu. Lakini labda tu nitoe mfano ambao na mimi pia, kwa sababu na mimi pia nilikuwa mwanafunzi nimesoma. Kwa hiyo kwa sababu nimesoma, nimekutana na mambo kama hayo yanayofanana na hayo.
Yanayofanana haya.
Huwa cha kwanza kabisa tu labda nikupe kama kaushuhuda kwa ufupi ya kwamba mimi Mungu alikuwa amenijalia neema nilipokuwa shule ya msingi, nilikuwa nina ufahamu mkubwa. Lakini nilipofika darasa la 6 nilienda kushindana somo la geography, nikashinda kuanzia kwenye kata ile, nikashinda kiwilaya, nikashinda na kimkoa pia.
Kwa sababu ya kumtumaini Mungu tu.
Kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Mimi namshukuru Mungu ya kwamba tangu naanza kukua nilikuwa ninamtegemea Mungu. Yaani nilikuwa nina hofu ya Mungu, nimefundishwa, nimelelewa katika mazingira ya kumhofu Mungu. Kwa hiyo hata kutokana tu, yani kuna watu ambao wengine wanaweza kutukana wenzao wanamwambia we mjinga, we mbwa, we mpumbavu. Maneno kama hayo mimi nilikuwa nimefundishwa kwamba ni dhambi kubwa na nitachomwa moto. Kwa hiyo nilikuwa najiepusha nayo sana. Hata nikisikia mtu anasema nilikuwa naogopa. Sasa kilichotokea baada ya kushinda huo mtihani ambao ulikuwa ni kipindi, yani ni msimu wa kushindana, kitu kilikuwa kinaitwa UMITASHUMTA. Baada ya kushinda nimerudi shuleni kule kupongezwa, ikutangazwa pale kwamba nimeshinda namna hiyo. Huwa kilichofuata baada ya hapo ni nakumbuka ya kwamba niliota ndoto ya kwamba nimekufa. Yaani baada ya hapo tu kutangazwa namna hiyo. Baada ya kuota ya kwamba nimekufa, niko ndani ya jeneza na watu ndio wanaaga mwili. Kilichofuata baada ya hapo ni hiki ya kwamba ni masomo yakawa ni magumu, hata nikijifunza sielewi, nikiingia darasani mwalimu akifundisha yani kama sipo. Kilichofuata mpaka baada hapo walimu wakawa wananiita wananifundisha, lakini sielewi. Mambo ni magumu. Nilikuwa nimepanga huko akilini mwangu ya kwamba nitaenda shule vipaji maalum, lakini kilichofuata baada hapo nikafaulu shule tu zile za kata. Nikaenda kule kusoma, lakini bado masomo yalikuwa ni magumu. Nakumbuka nikawa mtu wa 36 kati ya wanafunzi 80 nilipokuwa form 1 kidato cha kwanza. Lakini baada ya hapo tulipofungua tu, baada ya kufungua shule, nilikuwa nimezoea shule naenda na Biblia. Siku moja nikawa nasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Nilipokuwa na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11.
Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa ngapi huo?
Nilikuwa nimeanzia sura ya kwanza pale, lakini unapoanzia mstari wa kwanza pale kuendelea, kwenye sura ya 11 ukianzia mstari wa kwanza kuendelea, utaona habari ya Lazaro. Lazaro ambaye alikufa na kufufuka. Lakini unaona ya kwamba Yesu analetewa habari ya kwamba ndugu yako Lazaro anaumwa, hawezi, njoo umponye. Lakini Yesu akasema ugonjwa usio wa mauti. Sasa mimi nikasoma ile sura nzima kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Kilichotokea baada ya hapo, baada ya kusoma namna hiyo, nikaona habari ya kwamba Yesu alivyomfufua Lazaro, na Yesu akisema kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ghafla huku ndani nilikuwa niko darasani, lakini huku ndani nikawa nasikia shauku, napata yani nimeingiwa na nguvu, na shangaa tu naanza kuomba ya kwamba Yesu, wewe ulimfufua Lazaro, wewe ulimfufua Lazaro, naomba unifufue na mimi. Yesu ulimfufua Lazaro, naomba unifufue na mimi, maana naliona nimekufa, niliota nimekufa, niko ndani ya jeneza. Nikawa naomba hivyo, naomba tu kimoyo moyo, nimetulia, nikirudi nyumbani ndio maombi yangu, maana hata nikijifunza nilikuwa sielewi, hata nikijitahidi kukariri huwa vinaingia, alafu kesho yake vingine nimesahau. Nakumbuka vichache, vingi vimesahaulika, vimefutika akilini mwangu. Lakini kilichofuata baada ya hapo, ile naendelea vile wiki nzima. Wiki iliyofuata nikaanza kuyapenda masomo, nikaanza kuelewa, nikifundishwa shule, mwalimu kifundisha naelewa. Nikawa naendelea na yale maombi, naendelea na yale maombi. Lakini kilichofuata baada hapo, kweli masomo yakaendelea kuwa mepesi kwangu. Na kilichofuata baada hapo, mtihani uliofuata, nilikuja nikawa mtu wa saba.
Mtu wa saba. Kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Mtu wa saba. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwa kule kuomba na kutafakari. Maana nilikuwa nasoma pia Biblia na kutafakari. Kwa hiyo kuna nguvu iliyo nibadilisha. Lakini pia kama wewe ni mwanafunzi ambaye unanielewa, uwe mwanafunzi wa vyuo, uwe mwanafunzi wa primary au sekondari, Huwa unaweza kumwambia Mungu ya kwamba ninaomba unipe nguvu ya roho ya hekima. Kuna roho ya hekima, ufahamu na maarifa. Hii roho ya hekima, ufahamu na maarifa, kazi yake inatusaidia namna hii ya kwamba hekima inatusaidia kuumba kile ambacho tunafundishwa. Maana yake Mungu akiumbe, akiingize ndani ya akili yetu, kiumbike ndani ya akili zetu, maana yake kiwekwe kumbukumbu. Yaani ndani ya akili yetu hii hekima, nguvu ya roho hekima inaweka kumbukumbu ndani ya fahamu zetu. Lakini roho ya ufahamu pia inatusaidia kuweza kufahamu kile ambacho tunafundishwa au tunajifunza. Maana yake tunapojifunza tunakielewa, tunakifahamu. Sasa tunapokielewa na kukifahamu, kinachotokea ni hiki ya kwamba inakuwa ni vyepesi pia kuweza kukifanyia kazi. Nikiwa na maana hii ya kwamba kitu tusipokifahamu maana yake hakiwezi kutusaidia kwa namna yoyote. Ili kitu kitusaidie na kitu tukikumbuke, cha kwanza kabisa inapaswa tukifahamu. Kwa hiyo roho ya ufahamu maana yake inatupa kuweza kuelewa tunachojifunza au tunachofundishwa, na roho ya hekima inaumba kile ambacho tunakifahamu. Lakini nimezungumza roho nyingine ambayo ni roho ya maarifa. Maarifa huwa inatusaidia kuweza kukumbuka na pia kuweza wakati kama ni wakati mtihani kuweza kusoma sawasawa na kile ambacho kinakuja. Ninapozungumza hivi, huwa ukisoma Biblia maandiko akasema hivi ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anajua habari za mambo yajayo. Tena mahali pengine akasema kwamba atatupasha na habari za mambo yanayokuja. Kwa hiyo hata kama hajatokea, lakini Mungu aliye hai anaweza kutupasha habari hizo. Kwa hiyo kama anaweza kutupasha, kama anaweza kutuambia, kama anaweza kutujulisha habari za mambo yajayo, maana yake ninaweza nikajulishwa habari ya mambo yanayokuja juu ya mtihani. Nikizungumza namna hii, kama uko form 4 pengine huwa mtihani unavyokuja maswali mengine yanaweza kuwa yanatoka form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo wanachukua kutoka topic tofauti tofauti. Kwa hiyo kinachotokea ni hiki ya kwamba kwa sababu Roho wa Mungu anajua habari za mambo yajayo, kwa hiyo yule roho wa maarifa anapokuwa ndani yetu, maana yake anatufunulia sawa sawa na kile kinachokuja kwenye mtihani. Kwa hiyo ukimwambia kwamba Mungu, naomba unipe roho ya hekima, ufahamu na maarifa, hii nguvu ya roho ya hekima, ufahamu na maarifa inapokuwa ndani yetu kwa ajili ya elimu, huwa inatuwezesha au inatusaidia ya kwamba tuweze kusoma sawa sawa na kile ambacho kinakuja. Kwa hiyo hatutajifunza na hatutasoma kwa hasara, lakini tutaweza kusoma na kujifunza kwa faida sawa sawa na kile ambacho kipo. Kwa sababu unaweza ukasoma kitu afu unaingia kwenye mtihani hakipo. Lakini tukisoma kwa maarifa ya kimungu, huwa tutasoma sawa sawa na kile ambacho kinakuja.
Katika maisha ya kawaida, na wakati tunaelekea katika sasa, ukatupe ujumbe mzito.